Ndugu zangu wapendwa, wa fi sahihaini wa ghairihima, na katika sahihi mbili na vitabu vingine, min hadithi Abi Sa'id, kutokana na hadithi Abi Sa'id qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Mwenyezi Mungu, arehemu Mwenyezi Mungu juu yake mtume na aokoe, asema iyyakum waljulus ala turqat, jiepusheni kukaa njiani. Wako watu leo wao maisha yao yote ni kukaa njiani. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema jiepusheni na kukaa kaa njiani, jiepusheni na kukaa barabarani. Kuna aya zilisomwa hapa na binti yetu anasema waqarna fi buyutikunna, wanaamrishwa wanawake tulizaneni katika majumba yenu, wala tabarrajna tabarruja aljahiliyati alula, wala msidhihirishe mapambo yenu kama namna ilivyokuwa akidhihirisha wale wanawake wa mwanzo kabla ya Uislamu kuwa umefika. Wa aqimna salat, nasimamisheni swala, wa atina zaka, lakini vile vile na mtoe zaka, wa atiina Allaha wa rasula, na mtiini Mwenyezi Mungu na mtume. Kwa hiyo utaona mwanamama aliyestaarabika kama hana haja ya kutoka nyumbani kwake, ni lazima awe ametulizana nyumbani kwa baba yake, kwa mama yake au kwa mumewe. Si vizuri kuwa unatembea tembea barabarani. Yasema iyyakum waljulus ala turqat, jiepusheni kukaa barabarani au njiani. Qalu ya Rasulallah, wakasema masahaba kumwambia Mtume, ma lana budda min mujalisina natahadathu fiha, asema hakuna budi sisi, ewe Mtume wa Mungu, sisi humo barabarani humo na humo njiani ndiyo sehemu zetu za vijiwe vyetu, ndiyo sehemu ambazo tunazokaa kwa ajili ya biashara zetu, tunakaa kwa ajili ya marafiki zetu, tunakaa kwa ajili ya kupunga hewa na kadhalika. Humo njiani humo hatuna budi sisi kukaa, ewe Mtume wa Mungu. Kama ikiwa hakuna budi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, faqala in abaitum, ikiwa mtakataa nyinyi kutokaa njiani, mkaona mnaweza na mnataka muwe mnakaa njiani wakati Mtume kaukatazeni, faatu tariqa haqa, basi ipeni njia haki yake. Kama mnaona nyinyi hamwezi kujizuilia kukaa njiani, basi ipeni njia haki zake. Qalu wama haquhu ya Rasulallah, masahaba wakasema kumuuliza Mtume, na ipi haki ya njia ewe Mtume wa Mungu? Qala, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, haki ya njia ghadul basar, kwanza kuinamisha macho, mziwie macho yenu msitazame vile ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyovizuilia ninyi kutazama. Kama mnaona hamna budi, lazima mkae njiani, na ndiyo biashara zenu ziko hapo, vijiwe vyenu viko hapo, vijiwe vya kahawa na uuzaji wa biashara mbalimbali, mnakaa kwa ajili ya familia zenu kustarehe. Basi mkikaa njiani, tekelezeni haki za njia, inamisheni macho yenu. Wa kaffa al-adha, lakini vile vile na mziwie maudhi katika hizo njia, mziwie maudhi, yasipatikane maudhi aliyakuwa nyinyi mmekaa njiani. Waraddu salam, na mrejeshe salamu kwa kila atakayekuwa amewatolea salamu, muhakikishe kwamba mnarejesha salamu kila anayepita akiwasalimia, basi muhakikishe mnarejesha salamu. Lakini vile vile akasema wal amru bil ma'ruf, na mnapokuwa mmekaa njiani hakikisheni mnaamrisha mema, wanahyi anil munkar, na mkataze mabaya mnapokuwa njiani. Leo kuna watu wanaangusha simu, mtu haraka anaiona anashindwa kumwambia aliyeangusha, na umekaa njiani, simu inaibiwa. Unaona mtu anachomolewa pesa zake, unaona mtu anapita aliyekuwa hajavaa kistara, unashindwa kumwambia kwa sababu umeambiwa katika haki za njia ni kuzuia maudhi, ni kuamrisha mema na ukataza mabaya. Hauwezi ukaona watu wanavuta bange, ukaona watu wanalewa, ukaona watu wanatembea hali ya kuwa hawajavaa mavazi ya stara, kisha ukasema ngoja tusubiri tukamtafute imamu fulani ndo atakuja kuwaonya hawa watu.
Na wewe umekaa njiani. Ukiona huwezi kutekeleza haki za njia, basi ondoka, usikae njiani. Wayahfadhu furujahum, na wahifadhi nyeti zao. Ay yajibu alaihim hifdhiha amma yahrumu alaihim wala yahillu lahum, yani maana yake wameamrishwa wao wajihifadhi nyeti zao kutoyaendea yale ambayo Allah aliyoyaharamisha na ambayo kwayo si halali. Waqila almuradi satru furujihim, na maana yake hapa imesemwa ni kustiri nyeti zao, ala an yaraha man la tahilu lahu ru'yata, wajiziwilie asije akaona yule ambaye hana haki ya kuona. Leo hata katika uchumba Mtume katufundisha, ukitaka kuchumbia mmoja wenu amtazame mchumba wake uso na atazame mikono yake. Lakini leo tunatazamana mpaka vile ambavyo si haki ya kutazamana ila baada ya ndoa. Kwa hiyo haya yote ni vema pia tukayachunga kwa kutekeleza amri hii ya Allah subhanahu wa ta'ala.